Kwa hiyo nilikuwa nimelala chumbani. Huyu baba alikuwa ametoka kidogo, ameenda, alikuwa bado hajarudi kazini. Ilikuwa mishale kama ya saa 12 hivi. Huyu mama akaingia chumbani kwangu, alikuwa amevaa kanga moja tu, umeona? Alipovaa kanga moja tu ni kwamba akaniambia, wewe kijana, twende ukanisaidie kazi fulani kule chumbani. Nikaingia chumbani kwake, ile kanga akaiangusha. Alipoiangusha, mimi kikweli nikafumba macho, akanibeba akanishika, akasema usifumbe macho. Mimi nikafumbua macho, umeona? Akasema usifumbe macho, sasa unafumba macho unaogopa. Aliponifuata kijijini, akawa ameniambia twende ukafanye kazi mjini, nikawa nafanya kazi kwenye ule mjengo.
Ah, ulikuwa unafanya kazi kwenye nyumba yake.
Maana yake kwa lugha nyingine tunaweza tukasema mimi nilikuwa ni house boy.
Ah, house boy wake ambaye ulikuwa unafanya kazi za ndani. Tuishie hapo kwanza. Ah, ulikuwa unafanya kazi za ndani kwake. Ah, kipindi unafanya kazi za ndani kwake, alikuwa na watoto wengine ambao walikuwa hapo nyumbani au wote walikuwa wameshakuwa na wengine wapo shule?
Ni kwamba alikuwa na watoto wengine walikuwepo hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia wengine walikuwa wapo nje.
Ah, kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya kama house boy. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, hakikisha una subscribe endelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakujia kila siku hapa hapa. Mbele yako ni mme wa kwanza au achana yule aliyekufa, huyu ni mme mwingine wa bibi yetu mwenye miaka 60 ambaye anatarajia kuolewa na kijana mwenye miaka 27 hivi karibuni. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Kama ambavyo mnajua kwamba bibi naye kabla ya kufa mume wake inaonekana kuna mambo mengine nyuma alikuwa yanaendelea, hivyo basi alikuwa na wanaume wengine wengine mpaka ameamua kumpata huyo kufunga naye harusi, na maana alikuwa kwenye mahusiano na vijana wengine wadogo wadogo kama huyu hapo. Tunataka tujue aliachana naye vipi, lakini pia alidumu naye kwenye mahusiano muda gani, na kama aliachana, je, aliachana kwa nini? Je, bado ana mahusiano naye au hawana mahusiano naye? Ndugu yetu, mambo vipi?
Safi.
Mzima sana.
Mimi mzima kabisa wa afya.
Kuna habari nadhani watu wanashangaa, lakini mimi nadhani habari njema ya bibi yetu mwenye umri wa miaka 60 ambaye anatarajia kuolewa na kijana mwenye umri wa miaka 27 huu mwezi wa 7 mwishoni. Mambo ni mengi sana. Wewe ukaja tena kwetu ukasema wewe ni mpenzi wako. Ni mpenzi wako kivipi?
Yaani huyu mama, yaani ni mpenzi wangu kabisa, yaani ni mpenzi wangu, yaani ni mpenzi wangu hapa, yaani sijui nisemeje. Ila we jua kabisa ni mpenzi wangu kabisa.
Yaani mpenzi wako kwa maana ipi? Kwamba upo naye kwenye mahusiano au ulifunga naye ndoa au umezaa naye mtoto au ni mpenzi wako kwenye sekta ipi?
Ni kwamba sikuna mume wake yule ambaye amekufa yule.
Ndio.
Sasa ni kwamba mimi huyu mama alinifataga kijijini. Mimi nilikuwa ni houseboy, nilikuwa nasafisha safisha mle ndani mle na katakata maua hivyo.
Ulifanya kazi kwa muda gani?
Nimefanya pale kazi almost kama miaka 2. Huyu baba kabla hajafariki ndo alinipa pesa, aliponipa pesa basi nikaanza kujitegemea.
Miaka 2. Na mshahara alikuwa anakupa tu vizuri.
Mshahara alikuwa ananipa kiukweli, yule baba yule mimi namshukuru, alikuwa ni mwema sana, alikuwa ni mwema sana. Hapo nisizungumze uongo, ni kwamba walinilipa mshahara wangu wote. Kwa hiyo ni kwamba sasa kilichoendelea ni kwamba yule baba alikuwa akitoka, huyu mama akawa ananihitaji nitoke naye kimapenzi, lakini mimi nikawa naogopa mara kwanza, nikasema hivi, lakini mama we mbona we ni mtu mzima afu mimi kijana? Akasema
Tuishie hapo kwanza. Unaongea kama unaimba ndugu yangu. Alikuwa alikutongoza, alikutongozaje? Au alikushawishi vipi ikiwa kama kijana mdogo yeye ni mtu mzima?
alikuwa ananinunulia nguo, akaninunuliaga kiwanja kule Kigamboni, akaninunulia kiwanja, akanijengea nyumba, lakini
Yaani kukutongoza, yani kukutaka kimapenzi, alikutakaje? Yaani alikuapproach, alikuja chumbani kwako au alikununulia boxer au alikuletea vijizawadi vidogodogo? Yaani alikuapproach vipi ili ujue sasa hapa huyo ni mapenzi haya?
ninavyokumbuka mimi ilikuwa hivi. Hapa nini nisogelee, mimi nikamsogelea huyu mama nikakuta amenilaza kifuani, nikawa nimelala kifuani kwake. Akasema, akawa kama ananibembeleza kama mtoto, akasema hivi, akasema yani usijali. Akasema yani usijali, mimi nitakutunza, nitakupa hela, akanipa na vizawadi. Kwa hiyo siku hiyo ndo nikalala naye kiukweli. Nilimpiga,
Ulilala naye kwa tafsiri ipi? Kwamba ulilala naye kwa kufanya naye mapenzi au ulilala naye tu?
yani nilifanya naye mapenzi, nilimpiga lakini kimoja tu. Siku hiyo ni kwa sababu nilikuwa bado muoga muoga.
Serious kabisa yule mama. Jamani. Na hawa watoto wengine, watoto wako nawafahamu?
Kwa hiyo watoto wake nawafahamu ndio.
Hebu tuishie hapo, tusende mbali sana. Sasa hivi yupo na kijana mwingine ambaye ana miaka 27 ambaye anaelekea kufunga harusi yake soon. I think nadhani umeona. Ni vitu gani ambavyo Unahisi yule jamaa atafaidi au ni vitu gani ambavyo unahisi yule jamaa atajutia kwenye maisha yake?
Kwanza nianze na kucheka. Kiukweli nikwambie mtangazaji, yule mama hafai. Yule mama ni hafai.
Yaani hafai kwenye upande upi? Yaani kwamba anajua mapenzi au ana cheat sana au hafai kwenye upande gani?
Sio kwa nilichokuja kugundua yule mama ni mshirikina.
Ah, mchawi.
Yule mama ni mshirikina kwa sababu na zile mali zile na zile mali zote zile alizokuwa nazo, zile mali hazijapatikana kiuhalali. Yule mama ndo alikuwa anatafuta hela, lakini walikuwa na mganga. Yule mama siku moja mimi mpaka nilimsindikiza kabisa kwa mganga.
Wewe ulimsindikiza kwa mganga kabisa?
Akasema yeye anataka amloge yule mme wake ili kusudi afe. Kwa hiyo ndo akamloga yule mme wake akafa.
Ah, maskini ya Mungu. Kumbe ndio yeye amemloga.
Sasa yule mganga kwa sababu mimi nilikuwepo, ila akaniambia kwamba mimi nisimwambie mtu. Na natoa hii siri kwa sababu yule mama anafahamu kwa nini natoa hii siri. Na nilimpigia simu jana nikamwambia mama, usiponilipa pesa yangu mimi nitatoa hii siri.
Kwani yule bi mkubwa kuna hela unamdai?
Ndio tulikubaliana kwamba nikishampeleka kwa mganga akishafika kule, sawa? Akishafika kule tukirudi nisimwambie mtu, nimfichie siri, yeye atanipa kama milioni, atanipa milioni 5. Umeona? Lakini mume wake amekufa kwenye akaunti, hajanipa hata hela yangu. Mimi ninachotaka ni hela yangu na bado nitaendelea kutoa siri. Yaani we mama, nitaendelea kutoa siri zako zingine kama unijui.
Aisee, mbona kama umekasirika sana? Kwa hiyo sasa hivi unamdai, umesema milioni 5 unamdai.
Namdai milioni 5.
Mimi naona kama haingii akilini. Miezi ya kazi za ndani tu kufika fika mauna ulikuwa unalipa mshahara shilingi ngapi kwa mwezi?
Hiyo nimekwambia hivi, usijui umenielewa vizuri mtangazaji. Yaani hiyo pesa ni tofauti na kazi niliyokuwa nafanya houseboy. Nimekwambia hivi ni kwamba yule mama
Ah, mlienda naye kwa mganga ndo
nilienda naye kwa mganga akasema nimfichie siri, atakapofanikiwa kumuua mume wake atanilipa milioni 5. Milioni 5 hajanipa. Jana nimempigia simu nikamwambia mama, sasa mimi naita media. Naita media nije nitoboe siri, kwa nini unaoa vijana? Kwa yule mganga akawa amempa masharti kwamba ili aendelee kufanikiwa na ile hizi kusudi zile mali ziendelee kubaki, anachotakiwa kukifanya anatakiwa awe anaoa vijana ili kusudi kubeba nyota za vijana, kwa sababu nyota za vijana zinakuwa zimechemka. Umeona?
Lakini mimi ambacho nampa hongera bi mkubwa, hajawahi kuwa na yani hajawahi kuwapenda wanaume wafupi. Wewe ni mrefu pia yule ni mrefu. Naona anajua kuchagua kwenye hilo. Nampa pongezi. Ukiachana na wewe kumdai. Kumdai si kawaida tu, mtoto anadaiwa bwana.
Hata kama lakini anipe hela yangu, kwa nini nidhulumu?
Kipindi upo naye kwenye mahusiano ulishawahi kumpenda kutoka moyoni?
Kiukweli mimi niseme tu ukweli, mimi kama kijana, mimi kiukweli sio kwamba nimewahi kumpenda, ila kwa sababu yule mama hata ukiangalia mimi ni kijana na kuna mabinti wengine vijana.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nina miaka 25.
Ah, kumbe una miaka 25. Sasa ulikuwa naye kwenye mahusiano ukiwa na miaka mingapi? Hiyo miaka ukitoa miaka miwili maana ulikuwa naye kwenye mahusiano ukiwa na miaka 23, si ndio? Aisee, mbona ilikuwa hatari sana. Yeye toka hapo hakuwa na mtoto labda mdogo ambaye tuseme na umri wako.
Hapana, na amenichakaza kweli yule mama. Alikuwa tu akitoka mume wake anakuja chumbani kwangu mimi anasema tulale.
Mbona kama haya makubwa sasa?
Ndio hivyo, mimi nakwambia tu ukweli, yule mama ana tabia mbaya, yule mama hata sio mtu mzuri, na sio kwamba huyo ni kijana tu. Huyo hapo amejuana juzi tu kwa sababu yule kaka naye nahisi ana dhiki na ndio maana amekubali kuolewa na yule mama. Lakini yule mama ameshatoka na vijana wengi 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 wengi, mimi ninavyowafahamu. Yaani mbali na mimi kulikuwa kuna vijana wengine.
Wanasema ya nyuma si ndwele, tugange yajayo. Una mpango wa kwenda kwenye harusi yake?
Sina hata muda. Sina muda. Sina muda mchafu kama huo.
Hauwezi kwenda kwenye harusi yake.
Siwezi. Ungekuwa ungeenda.
Ah, kijana yule amepewa zawadi ya Crown Black. Wewe ulipata zawadi gani kubwa ambayo unaona da, hii zawadi kweli bi mkubwa alinipa? Nilienjoy sana.
Mi kitu ambacho nitamkumbuka labda kuninunulia hicho kiwanja Kigamboni na amenijengea nyumba ya vyumba vitatu. Ndio ishara nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu na mimi ndo aliponijalia hapo.
Mambo ni mazuri sana.
Lakini huyo kijana naye ajiangalia, atatolewa kafara sio muda. Atatolewa kafara sio muda.
Ah, mlivyoenda kwa mgisho tulifanya interview na bi mkubwa yule mwenye umri wa miaka 20 ambaye anatarajia kuolewa na kijana mwenye miaka 27 Julai mwishoni. I mean mwezi huu mwishoni. Akasema yeye masuala ya kishirikina hahusiki kabisa. Unawathibitishia vipi watazamaji kwamba bi mkubwa ni muongo?
Ni muongo yule mama, naambieni. Ni muongo. Ni muongo. Yule mama ni muongo. Kama mnabisha kwenye ile nyumba yake pale mlangoni pale kuna ilizi amefukia. Tulifukia mimi na yeye.
Lakini pale mbona pamejengwa, pamejengelezewa kabisa.
Nimekwambia pale pale chini pale pana ilizi pale chini pale. Tuliifukia tukaweka malumalu tukarudishia kama hujui.
Mambo ni mengi sana.
Tena siku hiyo, kama nimkumbushe tu, siku hiyo mume wake alikuwa ametoka, alikuwa ameenda Kariakoo kufuata mzigo Kulikuwa kuna mzigo fulani ambao ulikuwepo pale, ndio siku ambayo tulifukia hiyo ilizi.
Mbona kama mambo ni mengi sana.
Ndio hivyo, sio hayo tu, yapo mengine mengi msioyajua. Mengine unajua naweka kifua ili kusudi akinijibu huyo mama, akishanijibu na mimi ndo nitakuja kutoa sasa vitu vingine. Kwa hiyo nimeweka na mimi silafi kama vitu vingine. Haya ni baadhi tu. Hizi ni nyepe nyepe, yani kama mvua hii ni ya lasha lasha. Ila asiponilipa hela yangu na nitaendelea kutoa na zile siri nyingine.
Bibi bwana anasema yeye ameenda unyagoni akafundwa kweli kweli. Vipi, aliyomo yamo?
Kama labda alimfundisha umalaya sawa.
Yaani aliyomo yamo, anasema yeye amefundwa vizuri unyagoni.
Na ndio maana nasemaje, kama yeye alifundwa umalaya sawa. Ila kama alifundishwa vizuri, sidhani kama mama kama yule anaweza kawa anapenda vijana, anatupenda sisi vijana. Kweli? Bwana
Bibi kamuahidi kijana mwenye umri wa miaka 27 kwamba atamzalia mtoto wa kiume wa kufanana naye. Wewe alishawahi kukuahidi kwamba atakuzalia mtoto?
sasa wewe kweli unasema na mimi nina mtoto afu umezaa na yule mama na wewe mtangazaji kweli wewe. Hivyo kweli unazaa mtoto kabisa na yule mama unasema nina mtoto.
Yeye anasema mipango ya Mungu.
Miaka 60 nafikiri anaweza kazaa.
I don't know.
Basi ndio ujue hakuna kitu hapo, ni porojo tu.
Alishawahi kukuahidi yani hata kwa maneno?
Hizo hadi mimi kiukweli mimi nilikuwa napiga pipe tu, nikishapiga pipe basi.
Wanasema mapenzi yanauma. Mpenzi wako au ex wako wa zamani yupo na mwanaume mwingine na amejitangaza kabisa kwa media. Vipi, inakuuma kwa namna moja ama nyingine?
Kuuma inauma kwa sababu kuna tuela alikuwa ananipaga. Sema tu kweli kuna tuela alikuwaga ananipa. Tuela tu anajua kutoa. Alikuwa ananipa tuela hivyo. Ila mimi tulishindana tu kwa sababu ya masuala ya kishirikina. Basi.
Kumbe uchawi tu. Kwani na wewe alisema atakoroga?
Ni uchawi tu. Sasa wewe ukishaenda kwa mganga afu mganga anasema au anatembea na vijana na mimi ni kijana. Wewe unafikiri utafanyaje? Unakimbia.
Mimi naona mambo mengi yani.
Ndio hivyo.
Unawaambia nini vijana wote ambao wanapenda kulelewa?
Kiukweli niwaambie tu ukweli, kulelewa kuzuri lakini pia kuna madhara yake.
Ila ni kuzuri.
Kuzuri. Sasa we mama kama yule pale jamaa wangu anakula la pale anakula ulola. Ila nani inakuwaga ya moto hiyo.
Ndugu mfuatiliaji wa channel, kama hujasubscribe make sure una subscribe. Story ndo kwanza inaanza. Tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Okay, shukrani cha.
Yeah.
We.